Pa uchumi wetu papa pote papa, ajira yetu, utalii wetu. Oh jamani, papa pote papa papa pote papa papa pote papa. Oh.
Wapenzi watazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika mafunzo ambayo wanapatiwa vijana waliokuwepo katika halmashauri ya wilaya Mafia na taasisi ya Waternet wakishirikiana na WWF katika wilaya hii ya Mafia, wakipewa mafunzo ya kuongoza watalii katika kisiwa cha Mafia. Tunafahamu na tunaona kisiwa cha Mafia kimebarikiwa mambo mengi mengi sana yahusianayo na mambo ya utalii wa ndani. Kwa hiyo katika kuhakikisha utalii wa kisiwa cha Mafia unafahamika zaidi ndani na nje, Waternet kwa kushirikiana na WWF wameamua kuwaandaa vijana hawa kutoka katika vijiji mbalimbali halmashauri ya wilaya Mafia kwa lengo la kuwafundisha namna halisi ya kuwaongoza watalii wale ambao wanafika katika kisiwa cha Mafia. Na leo ni siku ya 6 tangu kuanzishwa kwa mafunzo haya ya siku 7, na kesho Mungu akitufikisha ndio watamalizia. Lakini mwanzo walikuwa wanafundishwa theory na leo wapo practical. Kwa hiyo katika practical leo tunaenda Blue Lagoon. Mimi Haswa TV unanijua, sipo motoni tu, lakini kwengine kote nipo. Nimeshiriki katika hatua hii na nipo hapa, tuko baharini kule Chole, kule Juani, kule Jibondo, tunaona kote. Kwa hiyo nipo na vijana hawa, nitapiga nao story kwa muda wa siku 6 ambazo wamejifunza pamoja na leo ambayo ndio siku ya 6. Kitu gani wamegain katika kichwa chao ambacho kimeongezeka? Mwanzo walikuwa hawana, lakini sasa hivi wamekipata. Nitaanza na bwana mdogo, habari yako?
Salama.
Naomba ujitambulishe na utuambie nini hasa umejifunza katika mafunzo haya.
Kwa majina naitwa Rabii Ali, naishi Utende wilayani Mafia. Kazi yangu ni muongozaji wageni. Nashukuru WWF pamoja na Waternet kwa ajili ya kutuletea mafunzo haya mahususi kwa ajili ya kutuongezea ufanisi wa kazi zetu. Hapo awali tulikuwa tunafanya shughuli hizi za kuwaongoza watalii au kutembeza watalii pasipokuwa na elimu, maarifa na ujuzi. Lakini kupitia programu hii ya siku 7 tunashukuru sana, imetujengea uwezo wa kutambua vile ambavyo tulikuwa hatuvitambui. Pia imetuongezea kujiamini kwenye hizi shughuli zetu za utalii ambazo tunazozifanya. Kwa sababu WWF na Waternet wametuletea wakufunzi, sio wababaishaji, ni wakufunzi kutoka chuo kikuu cha utalii. Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana na sana. Pia naomba fursa kama hii isiwe mwisho, watuletee mafunzo tena zaidi ya haya, na pia kwa sababu sio waongoza watalii wote ambao tumebahatika kupata nafasi ya kujifunza mafunzo haya. Kwa hiyo tunaomba itokee tena na wenzetu ambao hawajapata nafasi hii, pia nafasi nyingine ikitokea na wao wapate, ili tuifanye Mafia kuwa kisiwa au sehemu ambayo wageni hawakauki. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana. Mafia tuifanye sehemu ambayo watalii hawawezi kukauka kabisa. Kila muda wapo, hata kama sio kipindi cha utalii wao wanakuwepo tu. Mafia uzuri kwamba kila siku ni utalii. Pembeni yangu nipo na bwana mdogo hapa, na yeye angalia kamera kidogo, atajitambulisha na yeye atazungumza kidogo kile ambacho amekipata katika mafunzo haya. Habari yako?
Nzuri sana.
Ujitambulishe na utuambie umejifunza nini hasa katika maana hii.
Mimi naitwa Juma Navi, na katika mafunzo haya ya utalii kiukweli, hasa ukiondoa unazi, sisi tulikuwa tunafanya utalii lakini not by professional, lakini sasa hivi sasa we are in professional. Yani we are tour guides by professional, kwa sababu kuna vitu ambavyo tulikuwa tunafanya sisi locally, lakini sasa hivi kupitia mafunzo haya tumeelimishwa kwamba kuna wakati mgeni anakuwa na hasira, wewe usiwe na hasira, yeye akipanda wewe shuka, mpoze, kwa naye vizuri. Kwa hiyo tumegain kwa ufupi, tumegain sana. Yeah, tumegain.
Una neno gani la kuambia, la kuwashukuru Watonet na WWF?
Kiukweli Watonet pamoja na WWF wamefanya jambo kubwa sana. Kwanza vijana tupo wengi Mafia, lakini fursa ilitoka kwa vijana wachache na sisi tukabahatika. Kwa hiyo tunasema asante sana, na tunaomba pia wasioke, kwa sababu sisi bado ni vijana wao. Watu waangalie nini kingine ambacho wanaweza wakatupushi ili mradi kuelekea katika professional tour guides. WWF pamoja na Watonet wafanye jambo ili mradi kwamba mengine ambayo hatuyafahamu zaidi tujue, tuendelee kuyajua zaidi. Kwa hiyo tunawashukuru sana Watonet pamoja na WWF kwa hili. Hili ni kubwa sana, kwa sababu hizi kozi watu wanasoma miezi 6, mwaka, na wanalipia a lot of money, milioni tunasema. Mtu anasoma tour guides analipia hela nyingi, lakini Watonet kupitia WWF wakaona sio kesi kutoa msaada japo kidogo kwa vijana wachache ambao watakuwa mabarozi kwa wengine. Kama sisi sasa hivi ni mabarozi kwa wengine, kuambia bana utalii haufanywi hivyo, utalii unafanywa hivi, twendeni hivi in a good way. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na neno letu sisi ni asante. Hatuna cha kuwalipa, ila tunaombea kwa Mungu wazidi nguvu zizidi, wazidi zaidi kusaidia vijana wengine zaidi na zaidi na zaidi.
Asante sana Shabani kutoka kijiji cha Bweni, karibu na wewe. Bweni mpaka Kilindoni kupata mafunzo sio kitu kidogo. Karibu jitambulishe. Kule Bweni kuna Rasi Mkumbi, kuna Jiwe Fatuma, kuna Manda Mawembuzi. Umepata mafunzo haya, nini ambacho utaenda kukitumia hasa?
Kwa majina naitwa Shabani Waziri Juma, ni mwanafunzi niliyemaliza kidato cha 4 2023 2022 na nikachaguliwa na WWF katika mafunzo haya ya kujifunza tour guiding ambayo yalifanyika pale Kilindoni. Na sina zaidi ya kuambia kwamba zaidi nashukuru sana kwa sababu wamenifunza vitu ambavyo mimi sijatarajia kuvijua, na pia nimepata kufahamiana na watu wengi zaidi ambao wenzangu na wao walikuwa tayari washakuwa na kama wanaelewa kitu fulani. Lakini mimi nashukuru pia WWF kwamba wamenisaidia katika swala zima la kujua vivutio ambavyo havipo kule ambapo mimi natokea Bweni, ambavyo vipo katika visiwa mbalimbali ambavyo kuna Chole, kuna Juani. Na hapa nilipo sasa hivi naelekea katika sehemu ambayo inaitwa Blue Lagoon ambao tulijifunza darasani na sasa hivi tunaenda kufanya practical, yani kwa vitendo, ambao tunaenda kuona kabisa hivyo vitu vipo. Na mimi naomba natamani kuambia kwamba wanafunzi wenzangu ambao tupo katika tulihudhuria katika ile darasa kwamba tupange siku ambayo tutaelekea Bweni katika kwenda kuona mambo mbalimbali ambao kama Jiwe Fatuma, Jiwe Mbuzi, Mawe Watu na kuna Lighthouse kule Bweni. Kwa nashukuru sana, sina cha kuambia WWF zaidi ya asanteni sana.
Asante sana. Sasa cameraman, napanda juu. Kwani juu mnapandaje? Naenda kupanda juu. Sasa hivi niko juu kwa washikaji. Jamani. Sasa hivi huku juu huku wako vijana wajanja. Sasa napiga nao story, ni miongoni mwa vijana ambao na wao wamepata mafunzo haya. Jitambulishe, alafu uzungumze umegeni nini ama umepata nini katika mafunzo haya leo siku ya 6.
Kwa majina naitwa Hussein Hamisi Hussein. Katika mafunzo yangu siku ya sita leo kuna baadhi ya vitu za kujifunza jana na juzi ambavyo leo nimeweza kuviona katika safari hii ya kuelekea huku kuangalia Blue Lagoons. Nimeweza kuona wanaita nini, mwani. Nimeweza kuona shamba la mwani. Ya, na kuna baadhi ya samaki niliweza kujionea, wenyewe wanaweza wanaita kama ni sport fish, ila mimi nimeona tu samaki wakiruka, hatujafanya sport fish. Ya, ni baadhi ya vitu hivyo, bado vingine sijaviona, ila hivyo ni baadhi ya vitu nilivyoweza kuviona.
Nini unawaambia WWF na watu waliochukua mafunzo haya waliokupa, unawaahidi nini?
Mimi kama Hussein au kama tour guide, mimi kama Hussein au kama tour guide na waahidi, na kwanza natoa kwanza pongezi na shukrani kwa mafunzo haya, na pia nawaahidi nitakuja kuwa tour guide mzuri hivyo.
Asante Mwamba.
Oya rafiki yangu vipi? Nazungumza na Kagile sasa hivi. Sogea huku tusije kuzama huko rafiki yangu, unaona boti imeenda mwisho kabisa huko. Kagile, mambo?
Poa, vipi?
Safi. Uzungumze tu mafunzo haya ni ya muda wa siku 7, leo siku ya 6. Tuambie katika mafunzo haya yaliyokuwa ya chini ya Watonet na WWF, nini hasa umejifunza ukiachana kabla ya kuingia katika mafunzo haya?
Kwanza kabisa tuwapongeze hawa ndugu zetu wa WWF na Waternet kwa kuandaa hii semina au mafunzo. Kiukweli tumepata vitu vingi sana ambavyo mwanzo hatukuwa navyo kuhusu shughuli zetu hizi za tour guide, pia udriver na pati zingine. Lakini kikubwa zaidi kuna vitu vingi ambavyo tulivisoma kule darasani na hapa tulipo kwenye boti sasa hivi tunaviona live. Ukicheki kama hayo, kama alivyosema jamaa, kama mashamba ya mwani na sasa hivi tunaelekea katika Blue Lagoon ambayo tulisoma kule, sasa hivi tunaenda kuliona live. Na vitu vingi tu vingine tumefaidika navyo mpaka leo hii siku ya sita.
Una neno gani la kuambia
Kuambia WWF au Waternet?
WWF na Watonet?
Of course WWF ni tunawashukuru sana kwa sababu semina ya siku 6 ambayo tumepiga pale kwa free, kama tungeenda shule tungemaliza more than, I think more than 6 au 3 months, na tulipaswa tufanye malipo ambayo hatujui angetugharimu shilingi ngapi, lakini hela nyingi sana. Lakini bahati nzuri wameandaa hii semina au mafunzo tumeyapata kwa bure pale. Ni jambo la kushukuru, jambo la kushukuru pia na kuwapongeza WWF.
WWF na Watonet kwa niaba na mimi na washikaji ficha chobo na washikaji njoo hapa tupige story kwanza. Mambo.
Poa.
Ujitambulishe jina halafu ueleze na wewe katika mafunzo haya ya muda siku 7, leo siku ya 6, ueleze vile ulivyojifunza.
Kwa majina naitwa Lulu Daudi. Katika hizi siku 6 za mafunzo kuna vitu vingi sana nimejifunza. Cha kwanza tuliambiwa kuhusu mwani na kuna sehemu tumepita tumeuona mwani. Alafu tulishawahi kukaa kuhusu kwenye magrupu tukawa tuna discuss, kuna mawe walituambia yapo ndani ya maji na juu yake yana miti na tumeyaona. Na huku tunakoelekea tunaelekea Blue Lagoon, kwa hiyo tunaenda kushuhudia. Ni kweli ni masomo yanayofundisha na kuenjoy ndani yake. Safari nyingine kwa sisi wengine hatukuwahi kutegemea kama tutaweza kufika huko. Kwa hiyo ni safari nzuri.
Nini unawaambia WWF na Watonet kwa safari mzuri hii?
Nyongeza naweza kuwapa, kwanza tunawashukuru kwa mafunzo wanayoendelea kutupa, lakini yawe ni chachu kwa kila mtu, yaendelee kutolewa labda kila baada ya mwaka kwa mwaka au baada ya miaka kadhaa, ili mradi kunufaisha jamii.
Asante sana. Ujumbe kwa nasimama ili nionekane au nasemaje cameraman wangu? Kwa niaba ya tour guiders ambao wamepata mafunzo haya muda siku 6 na muda wa siku 7 na leo ndio siku ya 6, tuko hapa tunaelekea Blue Lagoon, na cha msingi tu kwamba wameonyesha uhalisia walichojifunza kabla ya kuanza katika mafunzo haya na baada. Haswa TV tumeshiriki vyema katika mafunzo haya, na cha kuwahakikishia kwamba huku mambo ni mazuri. Huku mambo ni mazuri, tuna refresh akili, sio lazima weekend, hata katikati na, kama Mungu vile ninavyowaambia kila siku, inategemea na bosi wako weekend inakuwa unaishi vipi na Jumatatu mpaka Ijumaa unakuwa vipi. Leo Jumatatu sisi tuko hapa. Kwa hiyo endeleeni kuangalia Haswa TV na tuwashukuru sana Watonet pamoja na WWF kwa kutudhamini katika mafunzo haya na kutupa hatua ya kuona uhalisia wa vile tulivyojifunza. Sina la ziada na shuka, tukutane Lagoon kule tukishakufika. Kwaherini. Tumefika sehemu halisi ya Blue Lagoon ambayo ndio tulikuwa tunaisubiri kwa muda. Tulikuwa baharini, tumepiga story sana. Tupo na mwenyeji wetu ambaye anatueleza, atatuambia hapa ni wapi kiufasaha zaidi na waeleze ambao hamjafika ili na nyinyi mfike. Karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Hamisi Ahmadi na ni mwanafunzi ambaye tu katika mafunzo ya tour guide, na leo tupo katika eneo la Juani Blue Lagoon.
Ambao Juani Blue Lagoon tupo katika swimming pool ambayo ni natural. Kwa hiyo tupo hapa kuleta wanafunzi kwa ajili ya kuangalia mazingira na maeneo kuhusu jinsi gani ya utalii wenzetu wanafanya fanyaje. Na tupo kwa ajili ya watu wanaangalia kuoga, kucheza katika maeneo haya. Kwa hiyo tuko hivyo.
Hapa ni wapi? Haujatuambia.
Hapa ni Juani. Hapa Juani ambapo kisiwa pacha baina ya Juani yenyewe kubwa na hii hapa yote inaitwa Juani.
Nini hasa tutaona katika swimming pool hili?
Hapa tutaona ni kuna samaki wachache sana, unaweza kumuona, unaweza kusimuone, na kuna mweku mweku ambayo yale ni jellyfish tunaita ni mweku mweku. Kwa hiyo haya ni mweku mweku ya hapa ni marafiki kwa kila mtu, hayana shida, ni rafiki, unaweza kumshika hivi bila kukuzuru kama jellyfish yule ambayo baharini. Tafadhali usimuone jellyfish baharini ukamshika kama huyu hapa, ni hatari kabisa baharini. Huyu hapa unaweza kumshika kwa sababu ni rafiki kwa kila mtu, kwa hiyo hazuru, hafanyi chochote.
Pembeni yangu nipo na mwalimu ambaye anafundisha mafunzo haya, atajitambulisha na ataelezea kidogo. Inawezekana Mafia ndio mara yake ya kwanza kufika, na kama sio mara yake ya kwanza, inawezekana Lagoon ndio sehemu yake ya kwanza kufika. Karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Robert Teshinga, ni mkufunzi kutoka Chuo cha Taifa cha Utalii. Tumekuwa tukiendesha mafunzo haya kwa siku 6 sasa na tunaenda kuhitimisha hapo kesho. Lengo la safari hii ilikuwa ni kama ku reinforce yale mafunzo ambayo tulikuwa tukifanya darasani, kama kuongezea thamani, angalau tuone kwenye mazingira tu, tuone namna ya kuendesha mafunzo haya kwenye mazingira halisia. Ni mara yangu ya kwanza kufika Mafia na kiuhalisia kwenye hii Blue Lagoon, na kidogo nimekuwa excited kufika hapa na nimeona fursa ambazo ziko Mafia na nimeona umuhimu wa mafunzo haya sasa kwa watu wa Mafia, kwamba tunategemea kwamba itaenda kuongeza thamani katika kukuza utalii wa hapa Mafia.
Yawezekana ukarejea tena baada ya.
Sasa hapa nimekuja kikazi kwa ajili ya kutoa mafunzo, lakini nafikiria kurudi sasa kwa ajili ya kuja kutembea.
Karibu sana.
Asante.
Asante sana. Asanteni. Sasa hivi tunaelekea kwenye lagoon lenyewe kuogelea. Tunaweza sana sisi wengine tunaogelea bila maboya. Wenye maboya ndio hivyo.
Pa uchumi wetu papa pote papa, ajira yetu, utalii wetu. Oh jamani, papa pote papa papa pote papa papa pote papa. Oh jamani, papa pote.
Tuangalie na huku, tuangalie na huko, tu enjoy mazingira. Hii ndo activities zenyewe ambazo shika nani?
Basi tufanye nani?
Ndege, angalia ndege wale, angalia ndege, ndege, angalia ndege wale, angalia ndege wale.
Nani cameraman?
Angalia ndege wale.
Ndege wazuri, bahari nzuri.
Umeona ndege, umeona ndege, umeona ndege.
Hapa pazuri. Kama nitandike kitanda nilale.
Wanasemaga vipi? Wenyewe wanasema vipi? Wakishafikaga hapa, it's like a paradise wakiona mazingira haya.
Wacha we.
Yeah.
Na ni zaidi naona.
Yeah, wow.
Mazingira amazing, mazuri, yametulia, bahari imepoa. Ni vile jamani, Mafia raha. Yaani kama hujawahi kufika tangu utoke tumboni kwa mamako na halafu ukafa ukaingia motoni, una hasara.
Jamani, Mafia nzuri imekula kwako.
Ni bora uje ukiingia. Unajua ukija huku kidogo angalau.